Fuata maisha yako na mimi fuata maisha yangu. Kuna life after relationship, si ndio?
Hivyo ishatoka.
Mambo kwamba mimi tumeachana ndo mwanzo yule Aisha.
Yes. Isiku
Yule Aisha mwanzo mwembamba sana. Yule mwanzo sijui ana mdomo sana. Huwa ni kwamba bado wanitaka, unaniharibia
Okay.
Mwanzo kierere, sijui nini, vitu kama hivyo.
CV kwa mtu mwingine. Mbona kama ongea ukweli?
Unaona?
Okay, mimi ni hivi pia kitu kingine ambacho mimi already mimi sasa nikishachana na mtu lazima kwamba hicho kitu nikifanye.
Ehe.
Mhm.
Kitu cha kwanza mimi nikiachana na mtu, kama kuna kitu ambacho nishakununulia, lazima unipatie mimi mwenyewe.
Yes.
Kama pale nishakupatia aidha ni saa ama ni simu ama pale ni nguo, mimi kitu cha kwanza mimi ile
Ishaharibu. Lazima upokonye.
Lazima ukipate.
the day tukiachana,
Hata kama mlinunua glasi kwa nyumba.
Kama kilichakaa sasa.
mimi nakwambia hivi, kimechakaa, kimefanya nini,
Ai ai ai.
Ah, bado wampenda, bado
changu ni changu. Sio kama bado nampenda,
Ishamaliza.
wampenda, bado
unaona,
Ishamaliza.
wampenda.
wakati kwa pale kwamba tunapendana, pale oga ilikuwa pale ni mapenzi, tuko pamoja. So sasa hivi tumeachana, hakuna tena mambo na love, hakuna mambo ya
Lakini basi wao bado
Sasa ni uadui.
kuitana baby. So
wampenda, bado
Sasa
pale kitu cha kwanza
wampenda.
unaona kitu ambacho nakileta.
mimi unipatie vitu zangu, hata kama mimi pale nimekununulia underwear, nimekununulia nini, give me my money na story ishe.
Waona Mwaranu. Mwaranu kitu ambacho nakileta. Sasa unaona venye nasema, kwa nini watu wanaongelea vibaya huyu mtu kama ameachana naye?
Yeah.
Ni kwa sababu ana maumivu. Sasa una kama au tayari haiwezi ni
Wewe na uchungu.
Okay, si
Heal,
uchungu ambao
uchungu,
heal baba,
uko pale ndani.
si uchungu,
Oh yes, cheki.
heal, heal, heal baba.
unaona.
Mtu umependana naye, si ndio? Uko naye kwenye relationship kwa muda mrefu, umefanya mambo mengi, sio?
Yeah.
Hata ufikie wengine wakanunuliana magari, wakajengana nyumba,
Yeah.
Mashamba nini nini.
mashamba nini, matitle deed wakapeana, si ndio? Kwa nini wengine wacha tu itoke tu, mtu aka move on na maisha yake.
Zi.
Basi wao bado wampenda.
Wewe unarudi tena mtu kumtia.
Si kwamba bado nampenda.
Bado wampenda.
Ai.
Mimi
Bado wampenda.
Kwa nini maumivu hakuje kama mtu mpendi mmeachana naye?
si kama bado nampenda.
Bado wampenda.
Si kama bado nampenda.
Aya.
Unaona? Mimi si kama bado nampenda, lakini lazima kile kitu changu nikichukue mimi mwenyewe, unaona? Kama hakuna mapenzi, mapenzi imeisha, wewe nirudishie vitu zangu, wewe fuata shughuli. Yule mwenye utampata yule mtu mwingine, acha kununulie, kama yeye pengine atakuachia, lakini kwa mimi kivyangu nikiwa na yani mimi chochote, hata kama mimi pale nimekununulia, hata kama ni shilingi 5, ile siku tukiachana, mimi nakuja kwa mlango wako na nakubishia, tafadhali nipatie vitu
Hapana mwanaume.
Bado wampenda, bado wampenda, bado wampenda.
zangu, story. Si kwamba hakuna mwanaume, unaona, lazima wewe kama unamwachia wewe ni masimps.
Hiyo ni shida hiyo. Sasa wewe unabeba depression. Hiyo ni depression unabeba.
Si ni simp.
Hakuna masimu, sio bado wampenda huyo mtu, ni uchungu, hutaki apate mtu mwingine better.
Si uchungu.
Hao ndio wale watu ambao mtu ameachana naye mara visimusimu tu ku view
Nipatie vitu zangu. Okay. Swali langu ni hivi. Okay, swali langu Kidato nikuulize.
Nilisahau nini yako, mbona hivyo?
status, kufuata nini?
Swali langu Kidato akakuuliza hivi Kidato.
Gani?
For example, saa hii unajisinaisha. Alafu pale ushamnunulia kitanda. Unaona? Na kitanda ako nacho kwake. Alafu baadaye mmeachana. Kile kitanda utamwachia ama utakichukua?
Namwachia.
Kiko kwake.
Ni huyu sasa ndo amekununulia wewe.
Kiko kwake.
Na akae nacho.
Kiko kwake.
Mimi siwezi kumwachia kwa sababu siwezi nikachukua kitanda
Yake nacho.
Na uchungu.
changu ambacho pale mimi nimenunua, alafu pale akuje Kidato alale kwenye kile kitanda ambacho mimi nishanunua na pesa yangu.
Heal baba. Heal, heal.
Old Trafford yako ichezewe.
Heal.
Hakuna kitu kama hiyo. Mimi nachukua kitanda yangu, mimi naenda kufungua kitanda na naondoka.
Heal.
Uko na trauma, brother.
Si trauma.
Heal. Heal.
I better speak the truth.
Wewe inafaa uheal.
Heal.
Yes.
Yaani kwa mashabiki zetu wa Deep Dive, kama kawaida tunataka kujua kutoka kwako. Utuambie katika comment section, utuambie kwa nini mara nyingi watu wakiachana huwa wanazungumziana kwa ubaya. Tuandike katika comment section hapo, tutakuwa tunaweza kuzisoma katika YouTube channel yetu.
Kabisa.
Bye bye.